Zimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Endelea na kitabu Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin lilimami Abi Zakaria Muhyiddin Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahimahullah. Na bado tupo katika babul khawf, mlango nambari 50, ai al-khawfu min Allah subhanahu wa ta'ala, mlango wa kumwogopa Allah mtukufu. Na tupo katika hadithi ya 403, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ya'raqu an-nasu yawma al-qiyama, watu watatokwa na jasho siku ya kiyama, hatta yadhhab araquhum, mpaka jasho zao kwa kuchuruzika na kutoka zitasambaa, bimaana yanzil wa yaghus, zitawameza watu. Fil ardi 70 dhira'an, zitaenea katika ardhi takriban dhiraa 70. Wayuljimuhum hatta yablugha adhanahum, na jasho hizo zitawameza na kuwafunika mpaka zitafikia masikio yao. Kwa maana mtu akisimama jasho yake inafika katikati ya masikio yake. Hii ni kutokana na hofu ya siku hiyo. Mahallu shahid fi babi al-khawf min Allah, kutokana na hofu ya siku hiyo ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ya 404, hadithi ya Abi Huraira qal kunna ma Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa na mtume salamu ziwe juu yake. Idh sami'a wajbatan faqal, punde tu akasikia sauti ya kudondoka kitu katika vitu, ima jiwe au kitu chochote. Alwajiba huwa sautun suquti jismu min alajsam, ni mshindo wa kudondoka kitu katika vitu, kiwiliwili au jiwe au gogo au kadha. Ala kulli hal, Mtume sasa akasikia sauti hiyo, faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuambia masahaba wake, hal tadruna ma hadha, je, mnafahamu ni nini hiki mlichokisikia? Qulna Allah wa rasuluhu a'lam, tukasema Allah na mtume wake ndio wajuzi zaidi. Qal hadha hajarun rumiya bihi fi nari, akasema hili ni jiwe lilitupwa ndani ya moto, mundhu 70 kharifan, tangu miaka 70 iliyopita, linateremka halijafika. Fahuwa yahwi fi nar al'an, Hatta intaha ila qa'riha, jiwe hilo linaendelea kushuka motoni mpaka likafikia katika kile kilele chake huko chini ya moto. Fasami'tum wajbataha, mkasikia ule usauti wa lile jiwe lililogusa kina kile cha motoni. Lakini lilitupwa jiwe hilo kabla ya miaka 70 ndio linafika. Na hii inaonyesha kwamba moto ni darakati na pepo ni darajati. Innal munafiqina fi darkil asfal minan nar, wanafiki ndio ambao watakaokuwa kule darka ya chini kabisa katika moto wa Jahannam. Na'udhu billahi minan nar. Rawahu Muslim. Hadithi hii ameipokea Imam Muslim. Halu shahid ni namna gani waumini wanatakiwa muogope Allah ambaye ndiye aliyeumba moto huu, kutokana na ukubwa wa moto. Na'udhu billahi minan nar. Hadithi ya 405, wa ana Adi au Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Adi ibn Hatim radhi za Allah ziwe juu yake, anasema Mtume sala na salamu ziwe juu yake, ma minkum min ahadin, hakuna yoyote miongoni mwenu, illa sayukallimuhu rabbuhu, isipokuwa Mola wake atamsemeza. Bainahu laisa bainahu wa bainahu turjuman, hakutokuwa siku hiyo ya kiyama baina ya huyo mtu na Allah subhanahu wa ta'ala mtu mwenye kufanya tarjama, mwenye kutafsiri maneno na kuyafafanua. Hakuna mtu wa kati na kati. Kila mmoja miongoni mwetu atasemezwa na Allah, atasemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bila kuwa na mtu anaye mwakilisha kuyasikia maneno na kuyafasiri na kumuelewesha. Wakati huo fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam, ataangalia kuliani kwake hatoona isipokuwa matendo yake aliyoyatengeneza kabla ya siku hiyo ya kiyama, tendo aliyoyatanguliza. Wayanzuru ashama minhu, ataangalia kushotoni kwake, fala yara illa ma qaddam, hatoona isipokuwa kile alichokitanguliza. Wayanzuru baina yadaihi, na ataangalia mbele yake, fala yara illa an-nara tilqaa wajhihi, hatoona isipokuwa ni moto huko mbele yake. Allah anasema fattaqun nara walau bishiqqi tamratin, basi ogopeni moto walau kwa kutoa kipande cha tende. Tende kisha unaipasua katikati, uogope moto kwa kutoa walau kipande. Maana ikiwa mtu hana uwezo wa kutoa sadaka isipokuwa kipande, nusu ya kipande, yani nusu ya tende, basi afanye hivyo kwa ajili ya kuogopa moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. La hadithu muttafaqun alayhi. Anasema al-Imam an-Nawawi katika hadithi ya 406, wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa sahabi jalil Abu Dharr Allah muiradhi anasema Mtume sana salam juu yake, inni ara ma la tarawun, hakika mimi ninaona yale msiyoyaona. Wa asma'u ma la tasma'un wa asma'u ma la tasma'un, na ninasikia yale ambayo nyinyi hamsikii. Attati samau wa huqqa laha an ta'itta, mbingu ilitoa usauti na ina haki mbingu hiyo kutoa sauti, yani usauti kama wa mnyama au sauti wa aina yote, lakini ni usauti wa kulalamika. Ma fiha mawdhi'u arba'i asabi' illa wa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillahi ta'ala, katika mbingu hiyo hakuna sehemu ambayo vitakaa vidole vinne illa wa malakun wadi'un jabhatahu, isipokuwa malaika watakuwa ni wenye kuweka, yani mbinguni hakuna sehemu yenye ukubwa iliyo wazi, sehemu ya kuweza kuweka vidole vyako vinne, isipokuwa utakuta malaika ameweka paji lake akiwa anamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maana yake ni kwamba anna kathrata man fi as-samaa min al-malaika al-abidin qad athqalatha hatta attat, kwamba wingi wa malaika walioko mbinguni wenye kumwabudu Allah, ule wingi wake umeichosha mbingu mpaka inalalamika. Allah ni mkubwa na anatisha kiasi ambacho malaika wenye kujua ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanaigombania mbingu sehemu ya kuweka paji zao kwa ajili ya kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seuzi huko duniani watu wenye kumsujudia Allah ni wachache kuliko wasio msujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama hata kuliweka jambo hilo wazi, anamwapa Allah, anasema wallahi lau ta'lamuna ma a'lam, namwapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lau kama mngejua yale ninayoyajua, la dhahiktum qalilan, mngekuwa mkicheka kidogo, wala kaitum kathiran, na mngekuwa mnalia sana, wama taladhadhtum bin nisa'i ala alfurush, wala msingeweza kupata ladha ya wake zenu mkiwa kwenye vitanda vyenu. Wala kharajtum ila suudati, na mngetoka kwenye njia tofauti tofauti. Taj'aruna ila Allah ta'ala, mkimuomba Allah subhanahu wa ta'ala msaada akusaidieni na akuondoleeni adhabu. Tajaruna bimaana tastaghithun, kimtaka Allah ghaus, msaada ili akuondoleeni shida na adhabu ambayo amepanga kuadhibu waja wale wasimwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii pia ni katika hadithi zilizomo ndani ya babul khawf, kwa namna gani watu wanatakiwa muogope Allah, na kinyume chake malaika ni kufahamu ukubwa wa Allah na utukufu wake, wamezahim mbingu mpaka kufikia mbingu inapiga kelele, inalalamika kwa uzito na wingi wa malaika ambao hakuna sehemu yenye vidole vinne isipokuwa kuna jabha, kuna paji la malaika lenye kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah, anasema al-Imam an-Nawawi Allah mrehemu katika hadithi ya 407, wa ana Abi Barzata bira'in thumma zai, hadithi kutoka kwa Abi Barza kwa re kisha ze, Nadla ibn Ubaid al-Aslami, ambaye ni jina lake ni Nadla Ibn Ubayd Al-Aslami قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزول قدم عبد حتى يسأل عن عمره فيما أفناه وعن علمه فيما فعل به فيما فعل فيه وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن جسمه فيما أبلاه. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haitaondoka nyayo ya mwanadamu siku ya kiyama kwenda motoni au peponi, hata yusala an umrihi fima afna. Katika mawqif ataulizwa umri wake ameumaliza vipi, kaumaliza kwenye kitu gani. Wa an ilmihi fima fa'ala fihi, elimu yake alisoma ameifanyia nini. Wa amalihi min aina iktasabahu, na mali yake ameichuma wapi, kwa njia ya halali au ya haram. Wa fima anfaqahu, na ameitoa kwenye jambo gani, katika njia ya halali au ya haram. Wa an jismihi fima ablah, na ataulizwa kuhusiana na mwili wake ameuponda na kuuchosha na kuuzeesha katika jambo gani. Ikiwa umeuchosha katika maasiya utaulizwa, na ikiwa umeuchosha katika taa utaulizwa. Alhadithu rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih, na akasema Tirmidhi kama ni hadithi sahihi na hasan. Zote hizi ni hadithi za alkhawfu billah zinazoashiria kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna man nuqisha udhiba, atakayenakishiwa na Allah siku ya kiyama huyo ameadhibiwa, kwani maswali ya Allah subhanahu wa ta'ala ni magumu na yanahitaji majawabu yaliyonyooka, na siku hiyo kila mtu atakuwa anashughulika na nafsi yake. Kwa maswali haya yatakuwa ni magumu kwa wengi, kwa sababu haya maswali manne ndiyo maisha yako mazima ambayo mwanadamu umeishi kuanzia utotoni mpaka ukubwani, mpaka ulivyozeeka. Elimu yako, umri wako umemaliza vipi? Elimu yako umefanya nini ndani yake? Mali yako umechuma wapi? Kadhalika umeitoa wapi? Na mwili wako umeuozesha na kuuchosha na kuuzeesha kwenye kitu gani?
Anasema Imamu naye katika hadithi ya 408 anasemaje? An Abi Hurairah qal qal qaraa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawmaidhin, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alisoma hii aya katika suratu Az-Zilzala, sura ya 4, sura aya nambari 4, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha, kisha yauma idhin tuhaddithu akhbaraha. Kwa masiku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ardhi hii ataiambia, ataiamrisha itoe habari ya mambo yote ambayo yaliyokuwa yakiendelea duniani yanayohusu binadamu. Sehemu yoyote uliyofanya maasi huko juu ya ardhi, Allah ataipa wahai ardhi, bi anna rabbaka uhalaha. Sababu Allah ataipa wahai ili iweze kusema. Kwa itasema fulani bin fulani, siku fulani, tarehe fulani, ukiwa sehemu fulani ulifanya tukio fulani. Kwa Allah anasema tumuogope yeye, kwani siku ya kiyama zulzilatil ardhu, Zilzalaha, tatingishika ardhi. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na kutoa vizito vyake, wale wote waliokufa wanafufuliwa siku hiyo. Wazi? Yauma idhin tuhaddithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itatoa habari zake. Thumma qala tadruna ma akhbaruha, shakasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivi nyinyi mnajua ni zipi hizo habari zake? Qalu Allah wa rasuluhu a'lam, wakasema Allah na mtume wake ndio wajuzi zaidi. Qala fa inna akhbaraha an tashhada ala kulli abdin au ama, hakika habari za ardhi zitakazotolewa ni ardhi kushuhudia juu ya kila mtumwa wa kiume au mtumwa wa kike, bima amila ala dhahriha, shuhudia yale yote ambayo mtumwa huyo aliyafanya, ala dhahriha, juu ya mgongo wa hiyo ardhi. Takulu, itasema amilta kadha wa kadha fi yaumi kadha wa kadha. Sawa eh? Katika sura nyingine Allah amesema yauma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir, siku ambayo siri zitafichuka, hakutokuwa na mtu mwenye nguvu atakayeweza kutoa nguvu zake kumsaidia mtu ambaye tayari habari zilishaharibika siku hiyo, wala kuna mtu ambaye atakayeweza kunusuru watu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Fahadhihi akhbaruha, hizi ndio habari zake. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Al-Imam at-Tirmidhi apokea hadithi hii na akasema hadithi hii ni hasan. Kisha al-Imam An-Nawawi akaleta hadithi ya 409, hadithi aliyopokea kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam ziwe juu yake, rehema na amani juu yake, kaifa an'amu wa sahibul qarni qad iltaqama alqarna, vipi nitaneemeka, nitakuwa na neema, nitapata hali ya utulivu, hali ya kuwa malaika mpuliza baragumu tayari kisha linyonya, kisha liweka lile pembe katika mdomo wake. Wastamaa al-idhna, na anakaa anasikiliza idhn ya kuambiwa puliza, apulize. Mata yumaru bin nafhi fayanfukh, muda gani ataamrishwa apulize ili apulize. Fakaanna dhalika thaqula ala ashabi rasulillah, kana kwamba jambo lile lilikuwa zito, liliwatia hofu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake. Faqala lahum qulu hasbunallahu wa ni'mal wakil, Mtume akawaambia maneno ya kusema, semeni hasbunallah, anatutosha Allah naye ndio wakili mzuri. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Wadih. Wal qarnu huwa as-suru alladhi qala Allah ta'ala wa nufikha fi suri, tapulizwa kwenye sur ambao ni pembe linalopulizwa na kuwapa watu habari kwamba kuna kitu tayari kimetokea kwa huku duniani, lakini kwa akhira malaika huyo Israfil kazi yake itakuwa ni hiyo, kupuliza hili baragumu na kuwaamsha ambao waliokuwa wamelala makaburini. Kadha fassarahu Rasulullah, hivi ndio alivyofasiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekuja katika surati Zumar aya 68. Kisha akasema Imam An-Nawawi rahimahullah katika hadithi ya 410, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa nufikha fi suri qala Rasulullah sallallahu man khafa adlaja, Waman adlaja balagha almanzil ala inna sil'ata Allahi ghaliyah ala inna sil'ata Allahi aljanna. Man khafa adlaja, yeyote ambaye atakayeogopa, yani kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, adlaja yani sara min awwali al-layl, sara min awwali al-layl. Wa man adlaja balagha al-manzil ala inna sil'ata Allahi ghaliyah ala inna sil'ata Allahi al-janna. Man khafa adlaja, atakaye hofu na kuogopa, huyo atakuwa na uwezo wa kutembea mwanzo wa usiku. Na malengo yaliyokusudiwa hapo, muradi wa asair min awwali layl, anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wal muradu at-tashmiru fi at-ta'a, at-tashmiru fi at-ta'a ni kule kupupia jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lugha yake nyepesi, maana yake nyepesi, utasema man khafa, yeyote atakayemuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kule kumwogopa kwake Allah kutamfanya yeye apupie kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi? Mtoto akimwogopa mzazi, lile jambo la kumwogopa mzazi wake linamfanya apupie kumtii na kumsikiliza maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Kadhalika atakayemwogopa Allah, ile hofu ya Allah itamfanya apupie katika kufanya maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Wa man adlaja balagha almanzil, na yeyote ambaye atakaye kuwa na pupa ya kufanya taa, balagha almanzil, atakuwa ni mwenye kufikia lengo, atafikia lengo, yale materemsho, mafikio yake aliyokuwa anayataka kuyafikia, ambayo ni pepo na rehema za Allah na fadhila zake, atazipata. Ala inna silata Allahi ghaliya. Kisha Allah akasema, kisha Mtume akasema, tambueni kwamba bidhaa za Allah ni ghali sana. Mtu yote ambaye anataka kufikia bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, afahamu lazima atoe sehemu yake na gharama zake na nafasi yake na muda wake kwa kiwango kikubwa sana. Sawa eh? Ni lazima utoe wakati wako, muda wako na nguvu zako kwa kiwango kikubwa sana. Ala inna silata Allahi ghalia, kwa sababu bidhaa za Allah ni ghali. Ala inna silata Allahi aljanna, hakika bidhaa iliyokusudiwa hapa iliyotajwa kuwa ni bidhaa ya Allah ni pepo. Kwa pepo ni lazima, ni lazima ili uingie peponi ujitolee, ushamir katika taatullah subhanahu wa ta'ala, uwe mushammirun, ambaye uliojitoa muhanga katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa vyote ilivyokuwa, kwa vyote itakavyokuwa, uwe ni mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. La takhafu fillahi lawmata laim, uwe haumuogopi Allah kwa haumuogopi yoyote kwa ajili ya Allah, haogopi lawama ya mwenye kulaumu kwa ajili ya Allah. Jambo likiwa la kumtii Allah, unatanguliza nafsi yako, unatanguliza mali yako na unatanguliza heshima yako kwa ajili ya kumtii Allah ili uweze kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hadith rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul. Hadithi ni ya 411. Sema nimemsikia mtu Aisha, nimemsikia Mtume rehma na amani juu yake akisema, yuhsharu an-nasu yawma al-qiyamati hufatan ghurlan, hufatan uratan ghurlan, watu watafufuliwa siku ya kiyama hufatan, wakiwa bila viatu, wakiwa peku, uratan, watafufuliwa watu bila nguo, wakiwa watupu, ghurlan, Kama walivyozaliwa hawajafanyiwa sunna, kiwa na mazunga. Qultu ya Rasulullah, nikasema, yani Aisha anasema nikasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno mazito haya yanatisha katika hali kama hii, baba, mtoto, mama wako wote wako hapo. Asema arrijalu wan nisa jami'an yanzur ba'dhum ila ba'd, wanamume na wanawake wote wanaangaliana baadhi yao kwa baadhi yao. Qal, Mtume akasema, ya Aisha, ewe Aisha, al-amru ashaddu min an yuhimmahum dhalik, jambo la siku ya Kiyama ni zaidi kuliko hiyo hali ambao unayosema wewe kwamba watakuwa wakiangaliana, watakuwa na jambo linalowashughulisha kuliko hilo ambalo unalolisema wewe la kwamba kila mmoja atakuwa anamwangalia mwingine. Allah anasema katika sura nyingine, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in, hiyo ni mahalu shahid, likulli imri'in yaumaidhin sha'nun yughnihi, kila mtu siku hiyo atakuwa na jambo lenye kumshughulisha. Hakuna mtu ambaye ataanza kuangalia utupu wa mwingine. Lakini siku hiyo hali yao, hali yetu itakuwa ni hiyo. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Alhadithu muttafaqun alayhi, hadithi wamepokea al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslimun. Imam al-Bukhari wal-Imam Muslimun. Kalam wadih. Ghurlan bi dhammi al-ghain al-mu'jama ay ghair makhtunin, hawajafanyiwa khitani, hawajatahiriwa, kama jinsi ambavyo mwanadamu anazaliwa hivi.